Abavugabutumwa bavuye kubwiriza bose Imana ibahe umugisha.
Wale wamehubiri wote Mungu awabariki.
Ndashima Imana ku bwa bene data,
Nashukuru Mungu kwa wandugu
abo dusengana.
wale tunaomba na wao.
Aba bose turasengana muri Rehoboti,
Hao wote tunaomba na wao.
bakinze ikanisa kugira ngo baze dufatikanye.
Wamefunga kanisa yao ili tuweze kusaidiana.
Imana ibahe umugisha.
Mungu aweze kuwabariki.
Turashima Imana ku baturage bose ba hano,
Tunashukuru Mungu kwa wananchi wa hapa.
kuba mwemeye gusiga ibyanyu byari bibafitiye akamaro
Mumeweza kuacha yenu ili mkuje hapa,
kugira ngo muze kumva ijambo ry'Imana.
ili muweze kusikia neno la Mungu.
Imana ibahe umugisha.
Mungu aweze kuwabariki.
Turashima ubuyobozi bw'itorero,
Tunashukuru viongozi wa kanisa,
ba revera na ba pasiteri,
wakina Reverend na kina Pastor,
ndetse na mama Cyaredi
na pia mama Chair Lady,
na mama hano, nibagiwe izina rye.
na pia mama hapa. Nimesahau jina lake, ni Pastor.
Imana ibahe umugisha.
Mungu aweze kuwabariki.
Ni inshuti zacu, badutekereza kenshi.
Ni marafiki zetu, wanatufikiria mara nyingi.
Rero Imana ibahe umugisha.
Mungu aweze kubariki.
Ko ndabona abantu b'iwacu baririya hanze,
Nimewaona watu wa kwetu huko nje,
mubarebere ukuntu bicara kugira ngo dufatikanye kumva ijambo.
muangalie jinsi watakaa ili tuweze kusaidiana kwa neno.
Rero dusome ijambo ry'Imana.
Tuweze kusoma neno la Mungu.
Turasoma ni mu gitabo cyo Kuva,
Tutasoma katika kitabu cha Kutoka,
ni ibice 25
ni sura yake ya 25
n'umurongo wa 8.
mstari wake wa 8.
Nari nibagiwe gushimira Revera wo muri New Hope.
Nimesahau kushukuru au kukaribisha Reverend wa New Hope.
Ejo yari hano twarafatikanyije,
Hapa jana alikuwa hapa, tumesaidiana,
adusezeranya ko azagaruka.
akatuahidi kwamba atarudi,
None kuba yabikoze nawe Imana imuhe umugisha.
na kwamba amefanya hivyo, Mungu aweze kumbariki.
Akarusho noneho yatuzaniye n'umucuranzi
Na pia ametuletea mchezaji wa keyboard
David, nawe turakwiyegereje.
David, tunakukaribisha.
Ku bigaragara twe ni nkaho tumaze kuba abakirisitu ba Covenant,
Kwa hakika inaonekana tumekuwa washirika wa hapa Covenant,
kubera ko tuhaza kenshi.
kwa maana tunakuja hapa mara mingi.
Muri inshuti zacu, Imana ibagirire neza.
Nyinyi ni marafiki zetu, Mungu aweze kuwabariki.
Rero dusome tudatinze kugira ngo tuze gusiga umwanya.
Tutasoma bila kukawia ili tuweze kubadilisha muda.
Ni mu gitabo cyo Kuva 25 umurongo waho w'8.
Ni Kutoka 25 mstari wake wa 8.
Haravuga ngo: kandi bandemere ubuturo bwera, ture hagati muri bo. Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ku wa gatanu ni bwo twaje,
Hivi Friday ndio tulikuja.
twari hano mu ikesha.
Tulikuwa hapa kesha.
Abantu twari kumwe mu ikesha
Wale tulikuwa na wao kesha.
twavuze hejuru yo gukunda Bibiliya.
Tumesema kwa ajili ya kupenda Biblia.
Ngaho umucuranzi n'abacuranga babanze bapanga intebe.
Apige kwanza.
Bwana asifiwe. Turasa n'abatwaye umwanya mu gisirimba,
Ni kama tumechukua muda katika kisimba,
ariko kwari kugira ngo bene data nabo bashike.
lakini ilikuwa ili wenzetu waweze kufika vizuri.
Namwe ndabiyegereje,
Nawakaribisha pia nyinyi.
barimwo mwarimu w'ikanisa
Kuna mwalimu wa kanisa na pia wakina contable na pia wakina secretary na pia waombaji.
na ba kontabure na ba sekereteri n'abayumbe. Imana ibahe umugisha.
Mungu aweze kuwabariki. Mlikuwa nje,
Twasomye mu gitabo cyo Kuva,
tumesoma katika kitabu cha Kutoka,
ni ibice 25
ni mstari wake wa 25, sura yake ya 8.
n'umurongo wa 8. Haravuga ngo kandi bandemere ubuturo bwera, ture hagati muri bo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Twari tuvuze ngo kuwa gatanu twari hano mu ikesha,
Tulikuwa nasema Friday tulikuwa hapa kesha.
twabwirije hejuru yo gukunda Bibiliya.
Tulisoma katika kupenda Biblia.
Buriya hari abantu benshi baba mu itorero ariko badakunda Bibiliya.
Kuna wale wanakuwa katika kanisa lakini hawapendi Biblia.
Ariko kugira ngo umuntu akunde Bibiliya
Lakini ili uweze kupenda Biblia ni ili usome na uweze kufungua hivi, kwa maana imefunga, uweze kufungua ili uone yaliyo ndani.
ni uko uyisoma ukabumbura nyine, kubera ko Bibiliya iba ifunze gutya, ukayibumbura ukareba ibirimo, nibwo uza uyikunda.
Hivyo ndio unapenda.
Ariko mu gihe igifunze ntuzi ibiri indani.
Lakini ikiwa imefunga, hujui maana yako ndani.
Buriya envelope ifunze
Ile envelope ikiwa imefungwa, hiyo inakuwa unasikia tamaa ya kuona ndani.
niyo iza itera amatsiko, ariko idafunze
Lakini kama imefunguliwa, haina ile shauku ya kuona kile iko ndani.
ntiba iteye amatsiko kubera ko uba uzi ko nta cy'agaciro kirimo. Tuvuga ko gukunda Bibiliya
Tunamaanisha kupenda Biblia ni kufungua na usome.
ni ukuyibumbura ukayisoma. Ejo ku mugoroba twabwirije hejuru yo gukomera,
Jana jioni tulihubiri katika kukomaa.
tuvuga ko mu buzima busanzwe twese tuzadukomezwa no kurya.
Katika maisha kawaida tunakomaa kwa maana tunakula.
Umuntu azasa n'uko azarya,
Mtu anafanana na jinsi anakula.
uzi ujya nabi nyine uzubona adasa n'ibiryo.
Yule anakula vibaya, unaona tu anafanana kukula vibaya.
Tuvuga ko umukirisitu akomezwa n'ijambo, kandi kugira ngo dukomezwe n'ijambo ni uko tuba twarisomye tukaryumva tukabona gukomera.
Tunasema Mkristo anaweza kukomaa kwa maana ya neno. Na ili tukomae kwa ajili ya neno ni ili tuweze kusoma, tusikie, na ili tukomae.
None uyu munsi wa none natekereje ko tuganira kuba mu buturo bw'Imana.
Na asubuhi ya leo jioni nataka tuongelelee kukua katika uwepo wa Mungu.
Umuntu ni gute ashobora kuba mu buturo bw'Imana?
Mtu anaweza kukua aje katika uwepo wa Mungu?
Ushobora kwibaza ngo ese Imana igira ubuturo?
Unaweza jiuliza Mungu labda ana uwepo wako au makao.
Uko Imana igira ubuturo, ukibaza ngo ese ubuturo bw'Imana ni ubuhe?
Mungu akiwa na makao, unajiuliza kwani makao yake ni gani?
Umuntu agira ubuturo.
Mtu ana makao yake.
Ku rugero njewe ntuye Kayore, uje kunshaka aransanga iwanje Kayore kuko niho ntuye.
Mimi hivi naishi Kayole. Yule atanitafuta atanikuta kwangu Kayole, kwa maana hapo ndio nyumbani.
Mwene data Harera agituye Umoja, twagaze tumusanga Umoja kuko niho yari atuye.
Hapa Harera akiishi hapo Umoja, tulikuwa tunamkuta Umoja, kwa maana hapo ndio nyumbani kwake.
Ariko ubu nyine sinoja kumushakira Umoja, nimukenera ndaza hano Kitengela kuko niho yagize ubuturo.
Lakini sitamtafuta Umoja, nikimtafuta namkuta hapa Kitengela, kwa maana hapo ndio amefanya nyumbani.
Bishaka kuvuga ko Imana ntigira aho ituye,
Inamaanisha hivi, Mungu hana mahali pa kukaa, kwa maana Mungu anajua yote, Mungu anaweza yote, Mungu ana juu ya yote.
kubera kuko Imana izi byose, Imana ishobora byose, Imana iri hejuru ya byose, Imana ni iy'iteka ryose.
Mungu ni anaishi milele.
Ni ukuvuga ngo ubuturo bw'Imana buri mu bumana bwayo.
Inamaanisha makao yake ina ile kwa utukufu wake.
Mu bumana bw'Imana niho ubuturo bwayo buba.
Katika utukufu wa Mungu, hapo ndio makao yake yako.
Natekereje ko tuganira tuvuge hejuru y'ihema.
Nimefikiria tuongee, Tuweze kuongelea kwa ajili ya hema.
Ubuturo bw'Imana nk'ikigero cy'ihema.
Makao yake kama hema.
Imana ihamagara Mose kugira ngo aze kuyobora ubwoko bwa Isiraheli,
Mungu akimwita Musa ili aweze kuongoza katika wananchi wa Israeli.
Yagaze azamuka ku musozi wa Sinayi,
Alikuwa anapanda katika mlima wa Sinai ili aweze kuongea na Mungu.
akaba ari yaje kuganirira n'Imana. Noneho ngo agende, agezeyo, Imana iramubwira ngo agende ateranye Abanyesiraheli ngo baze bature amaturo, ngo bayaturire ku ifeza, ngo n'izahabu, ngo n'imiringa,
Alipoenda, alipofika, Mungu akamwambia, enda wakusanyishe Wanaisraeli ili waweze kupeana sadaka, waweze kutoa fedha zao na dhahabu na pia chuma
ngo n'utudodo tw'umukara y'akabayonga,
na pia uzi zenye black.
Ngo kandi umuntu utura ituro
Na wale wanapeana sadaka inatoka katika roho zao, ikitoka ndani yake, Hiyo ndio utapokea.
bivuye ku mutima, bimuvuyemo, ngo abe ariryo bakira. Mose aramanuka, araza arabateranya, Yafatikanyije n'abagabo babiri kubaka,
Musa akateremka, akawakusanyisha. Aliweza kukusanyisha, kuunganishwa na wanaume wawili, Besaleli na Oholiabu.
Besaleli na Oholiabu, Nibo bamufashije kubaka ihema.
Hao ndio walimsaidia kujenga hema.
Urebye ubusobanuro bw'ihema, ni nk'ahantu Imana yashatse guhurira n'abantu bayo.
Maana ya hema ni maana Mungu aliweza kupenda kukutana na watu wake.
Mbese bashatse gukora ihema kubutura abantu bashaka guhurira n'Imana.
Ukitaka kujenga hema ni kama makao yale Mungu anataka kuwakutana na Mungu.
Niho hano twasomye havuze ngo kandi bandemere ubuturo bwera,
Ndio mahali tumesoma, ni ili waweze kunijengea hema mzuri, iwe ndani mwao.
ture hagati muri bo. Bishaka kuvuga ko twavuze ko Imana itagira aho iba, Imana iba hose.
Maanisha hivi, tunasema Mungu hana mahali pa kuishi, anaishi mahali pote.
Ni ukuvuga ngo Imana iri muri je, Ikaba muri wewe, ikaba muri mwebwe mwese, hagati muri twebwe, aho niho hakwiriye kuba ubuturo bw'Imana.
Inamaanisha Mungu ako ndani, iko ndani yako, iko ndani ya nyinyi wote, sisi ndani yetu, Hapo ndio makao ya Mungu.
Niryo gira ijambo yavuze ngo ngo kandi bandemere ubuturo bwera,
Ndio neno hili akasema, mjenge makao yenye matakatifu, niweze kuishi ndani mwao.
ngo nture hagati muri bo. Ihema bararyubaka, ryari rigabuyemo ibice bitatu.
Hema wakaweza kujenga, Ilikuwa imegawanyisha mahali patatu.
Hari hariho ku rugo,
Kulikuwa boma,
ku rugo,
oh, nje tafadhali.
Mbese hari nko hanze, ku muryango aho binjirira.
Kulikuwa nje, Mahali kwa mlango walikuwa wanaingilia.
Aho ngaho ngo niho hari igikarabiro.
Hapo ndio walikuwa wananawia.
Umuntu wese wajaga kwinjira mu ihema yabanzaga gukaraba.
Yule alikuwa anataka kuingia katika hema angenawa kwanza.
Bishaka kuvuga ko umukirisitu yaje kwinjira mu itorero, turabanza tugakaraba.
Ina maana gani? Kristo akitaka kuingia katika kanisa, Tunanawa kwanza.
Iyo dukaraba, iyo umuntu afite ubucafu, uza ukaraba, ndetse ukagaragaza gukoresha isabune kugira ngo umwanda ukuveho.
Tukinawa, mtu akiwa na uchafu, unanawa, na ili uweze kutumia sabuni, ili uchafu uweze kutoka.
Natwe abakirisitu tuza twiyeza, tukinira, tukisuzuma, tukitandukanya n'icyaha, kugira ngo tubone uko twinjira mu itorero.
Na pia Wakristo sisi tunafaa kujisafisha ili tuweze kujitafuta, ili tuweze kuwa mbali na dhambi, ili tuweze kuingia katika kanisa.
Urwo rukarabiro rwabaga aho hanze, nicyo rwasobanuraga.
Hiyo kunawa ya watu hao, Hivyo ndivyo ilikuwa inamaanisha.
Kwari ukwinjira umuntu adafite ikimurega.
Ungeingia Mtu hana kile kina wenye dhambi hawana amani.
Ubundi abanyabyaha ntibagira amahoro. Aza yinjira mu ikanisa, babwiriza kumva ariwe baba bavuga.
Akiingia katika kanisa, Wakihubiri anasikia ni yeye wanaongelea.
Umuntu yavuga ndetse bamwe bakanarakara,
Mtu akiongea labda unaweza kukasirika, kwa maana roho yake, tukikaa na sijui yeye ni nani, Roho yako ni shujaa, anaweza
ariko umutima wiwe, nubwo tuba twicaranye ntazi uwo ari we, umutima wawe ni umuhamya. Uzi uguhamiriza, ukakubwira ngo nubwo wicaye aha,
kama umekaa hapa, Hii neno ni lako.
iri jambo ni we ryaziye. Ariko abantu bakihagararaho,
Lakini watu wanaweza kujisifu, hawezi kujiosha.
ntibiyeze, Ariko urwo rukarabiro nicyo rwaberagaho.
Lakini kunawa hiyo, Kwa maana gani ilikuwa?
Tuje kwinjira mu itorero, tugomba kuzaza twisuzuma.
Tukiweza kuingia katika kanisa, Tunafaa kujiangalia.
Habagaho ahera hahera,
Kulikuwa utakatifu wa watakatifu, utakatifu patakatifu.
ahera hahera habagaho ameza y'imigati.
Wangeweza kuweka meza, wangeweka meza, Ilikuwa inadhihirisha mwili wake Kristo.
Ameza y'imigati yashushanyaga umubiri wa Kristo. Hakabaho igitereko cy'itabaza.
Na pia ilikuwa taa,
Igitereko cy'itabaza.
Kulikuwa taa, na taa hiyo kwa saa hii Ni yale hisia yako, mtu yeyote ili aweze kukutana na Mungu, ni ili hisia zake ziweze kupanda.
Igitereko cy'itabaza muri iki gihe ni amarangamutima. Buriya umuntu wese kugira ngo ahure n'Imana, nuko amarangamutima abanza kuzamuka, Habe niyo bakubwiye inkuru nziza, amarangamutima azazamuka, ugasanga urarize.
Na ukiambiwa habari njema, hisia yako inapanda, Unalia labda, wakuambie habari mbaya, Pia hisia zako zinapanda.
Bakubwira nanone inkuru mbi, ugasanga amarangamutima arazamuka. Nicyo cyasobanuraga.
Hivyo ilikuwa inamaanisha
Igicaniro
dhabihu Ilikuwa inamaanisha Kuomba.
Cyasobanuraga amasengesho. Ni ukuvuga ngo uyu muntu ari mu itorero, ukaba mu itorero udafite igicaniro, nta masengesho uba ufite.
Inamaanisha mtu akiwa katika kanisa na bila kukuwa na dhabihu, Hauna maombi.
Kandi umukristo udafite amasengesho ntacyo aba amaze mu itorero.
Na Mkristo mwenye hana maombi Hakuna dhamani yake katika kanisa.
Birasaba ko tuba mu itorero, ariko ku ruhande
Inamaanisha uwe katika kanisa, lakini kwa nafasi zako uweze kukuwa na maombi huko mbali kwenye uficho, kwa maana yale haonekani Hayo ndiyo anakuwa Mkristo.
ukaba ufite amasengesho yiriye mu bwihisho, kuko ibitagaragara nibyo bigize umukristo. Abakristo benshi bubakiye ku bigaragara,
Na Mkristo yoyote, labda Wakristo wengi wamejenga katika kuonekana, Wameshinda, hawakui mbele.
Barananiwe. Ntibaza batera imbere. Azagenda ariko yagera iriya agakubita ku gikuta,
Akienda na akifika huko anakutana na ukuta, kwa maana hana kile kinamkinga.
kuko nta kimukingira afite. Ariko iyo ufite ibitagaragara
Lakini ukiwa na yale haonekani, yale umejengea, hivyo ndivyo unakomaa Na uweze kukomaa katika Ukristo.
byawe wubakiyeho, niho uza ukomera, ugashikama mu gakiza. Igihe uzumva udafite amasengesho,
Saa zenye utasikia hauna maombi, Usikie kwamba hauko katika madhabahu.
uzamenye ko utari ku gicaniro. Kandi ku gicaniro, usomye mu Balewi,
Na madhabahu, ukisoma katika Walewi,
azavuga ngo umuriro w'Imana
moto wake Mungu unakaa ukiwaka katika madhabahu kushinda mchana.
uhore waka ku gicaniro urudaca, Ntukazime
Haupasi kuzima Na pia usilale.
kandi ntugasinzire. Umukristo udasenga abasinziriye, Kandi gusinzira tuvuga ntabwo ari ibitotsi by'umuruho, ni ugusinzira mu buryo bwo mu mwuka,
Kristo mwenye haombi anakaa amelala. Na kulala yenye tunaongelea si usingizi wa kuchoka, ni kulala katika kiroho, kwa maana Mungu Mungu ni roho, na Mungu Ni akili.
kubera ko Imana Imana ni umwuka, kandi Imana ni ubwenge. Imana ikoze nk'umuyaga.
Mungu tena Imejengwa kama upepo.
Umuyaga uzubera hose icyarimwe, umuyaga uza ugenda uwa ahantu hose.
Upepo inaenda ikipeperuka kila mahali.
Nimba Imana ari umwuka, iyo amaze kwakira Yesu Kirisito,
Kama Mungu ni akishapokea Roho Kristo, anakuwa ndani yako, na wewe ukimpokea, kwa maana ni roho, Hata kuwa mdogo ili aweze asipotoshea kwa roho yako, Atatoshea kwa maana ni roho.
azaza akaba muri jewe, nawe wamwakira, kubera ko ari umwuka, ntaba mutoyaga ngo areke gukwiga mu mutima wawe. Arakwigwamo kubera ko Imana ari umwuka. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Duhe Imana icyubahiro.
Tumupe utukufu.
Haleluya, haleluya, Ahera cyane habaga isanduku.
Haleluya, haleluya. Patakatifu sana Kulikuwa na sanduku, na sanduku hilo ilikuwa inaonyesha Kristo,
Iryo sanduku ryashushanyaga Kirisito, hakabaho n'intebe y'ihongerero.
Na pia kulikuwa kiti.
Iyo yasobanuraga
Kiti hiyo ilikuwa inamaanisha nini?
Imana Data,
Mungu mwenye uwezo,
cyangwa se Imana umucamanza,
au Mungu mwenye hekima.
Hakabaho n'amakerubi.
Na pia kulikuwa wakerubi, Na makerubi hayo ilikuwa roho.
Ayo makerubi yari umwuka. Muri iryo sanduku ry'isezerano
Na katika sanduku hilo la agano kulikuwa mambo matatu, Ni mashujaa matatu.
habagamo ibintu bitatu, ni ibihamya bitatu. Usomye Bibiliya, izikubwira ngo ibihamya ni bitatu ni ibi.
Ukisoma Biblia Anasema kwamba mashujaa ni tatu.
Icya mbere ni manu.
Ya kwanza Ni manu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Manu bisobanura umutsima wavuye mu ijuru.
Manu inamaanisha nini? Mkate uliotoka mbinguni.
Uwo mutsima wavuye mu ijuru ni Kirisito.
Mkate huyo umetoka mbinguni Ni Kristo.
Iyo tuje ku mwigaburo,
Tukisema katika Kristo,
bizavuga ngo turye umubiri wa Yesu,
tuweze kukula mwili wake Kristo.
Bivuga ko ni manu tuba turiye, kuko manu niwo mutsima wavuye mu ijuru.
Inamaanisha ni manu tumekula, kwa maana manu ndio mkate ulitoka mbinguni.
Igihamya cya kabiri
Ushujaa au ushahidi Ilikuwa fimbo ya Aroni.
yari inkoni ya Aroni. Inkoni ya Aroni yashushanyaga gupfa no kuzuka kwa Kristo.
Fimbo ya Aroni ilikuwa inaonyesha kukufa na kufufuka kwa Kristo.
Nizo yari iri ku isura,
Ndiyo ilikuwa inaonyesha, kwa maana nyumba ya Lewi Hapo ndio kulikuwa kunatoka.
kubera ko inzu ya Lewi niho hahagaze havamwo abatambyi. Umunsi umwe ngo bene Yakobo barateranye baravuga ngo ese ni ukubera iki
Ndio maana watoto wa Yakobo waliweza kushiriki.
mwa Lewi aribwo bazozaguma gusa kuba abatambyi?
Kwa Aroni ndio kutakuwa wakuhani waweze kuleta dhabihu, waweze kuweka hapo.
Ngo baravuga ngo bazane inkoni zabo bazishire hamwe, Ngo iyo basanga yarabije,
Wakiona ile imekufa,
ariyo niho uzakomeza kuba umutambyi.
Huyo ndiye ataendelea kukuwa kuhani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Duhe Imana icubahiro.
Tumupe utukufu.
Haleluya, haleluya. Barazizana ngo bazishyira ahantu,
Wakaweza kuleta na kuweka mahali, kwa maana kwa Lewi, ukisoma Biblia,
kubera ko mwa Lewi, iyo unasomye Bibiliya, ntabwo baza bababara mu muryango wa Yakobo.
Hawakukuwa,
Ibo baza bagenda bakwira inzu zose,
walikuwa wanaenda wakijaa nyumba zote,
kubera nibo baza bavanywa abatambyi.
Kwa maana ndio wakuhani wanatoka.
Ngo buce mu gitondo, basanga iya Aroni yarabije.
Asubuhi hiyo Wakaangalia wakakuta ya Aroni imeweza kukufa,
Uko kurabya
imeota.
Imeota maua.
Bwana asifiwe. Uko kurabya kwashushanyaga gupfa no kuzuka.
Na kuota hiyo ilikuwa inaonyesha kukufa na kufufuka.
Gupfa no kuzuka bya Kristo.
Kukufa na kukufa ya Kristo.
Iyo nkoni nizo yasobanuraga.
Hiyo fimbo ndiyo ilikuwa inaonyesha.
Ikintu cya gatatu cyabagamo ni ibisate by'amabuye.
Ya tatu pia ilikuwa ndani. Ilikuwa vipande vya mawe.
Ibyo bisate by'amabuye byasobanuraga amategeko.
Vipande hivyo vya mawe ilikuwa inaonyesha
Amategeko.
sheria.
Bigasobanura ibyanditswe byera.
Inaonyesha, ilikuwa inaonyesha utakatifu.
Usomye ijambo ry'Imana riza rivuga ngo ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana,
Ukisoma neno la Mungu, yale matakatifu yameweza kuandikwa na Mungu na yana faida ya kutufunza.
ngo kandi bigira umumaro wo kutwigisha. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Bikongera bikagira umumaro byo kwemeza umuntu izizaha ze.
Na pia ina dhamani kukubalisha mtu katika dhambi zake.
Iyo dusomye ibyanditswe tuzatwumva Imana.
Tukisoma yale matakatifu tunamtii Mungu na kumsikiza.
Iyo tumaze kumvira Imana ukayumva muri wewe, ukumva Yesu Kristo yatibutse muri wewe,
Tukishamtii Mungu, umsikize ndani yako, umsikie amekuja ndani yako, unatii.
uzuyumvira. Kandi iyo wumvira umuntu icyo avuze uzi ukigenderaho, uzi ugendera ku mabwirizwa yiwe.
Na ukitii mtu, kile anasema unaweza kutembelea, unaweza kuenda katika sheria zake.
Ubu nyine muri iki gihe natwe dufite ibihamya.
Kwa saa hii tuna yale mashujaa.
Ibihamya byacu ni bitatu:
Mashahidi yetu ni tatu, ni roho na maji na pia damu.
ni umwuka n'amazi n'amaraso. Iyo ubisomye aravuga ngo ibihamya byacu ni bitatu, ni ibi:
Ushuhuda wetu ni roho na maji na damu.
ni umwuka n'amazi n'amaraso. Kandi ngo ibyo bihamya uko ari bitatu
Na hizo mashahidi, kwa maana ni tatu, ni the same.
birahuje. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ibyo bihamya ngo uko ari bitatu
Kwa maana mashahidi hao ni watatu,
birahuje.
Ni the same tu.
Inzira ituma twinjira mu Mana
Njia inatufanya tuingie katika ufalme wa Mungu ni kwa maana tuingie katika damu ya Kristo.
ni uko twinjira mu maraso ya Yesu Kristo. Amaraso ya Yesu Kristo akatweza.
Damu ya Yesu Kristo itutakase.
Amazi twavuze ko aza yeza.
Maji inaweza kutakasa.
Yesu ku musaraba
Katika Yesu msalabani
yavuye amazi avanze n'amaraso.
Alitoka damu kuchanganya na maji.
Uri muririmbyi yararirimbye aravuga ngo mu rubavu rwa Yesu ngo havuyemo amazi n'amaraso.
Mwimbaji akaimba akasema katika mbavu zake kulitoka maji na damu.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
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 Mu rubavu rwa Yesu
Katika mbavu zake kulitoka damu na maji, kwa maana ili tuweze kukaa katika uwepo wake.
havuyemo amazi n'amaraso kugira ngo tube mu buturo bw'Imana.
Haleluya.
Asifiwe.
Amen.
Kelor. Muzamura amaboko yose.
Tumupe utukufu. Nyosheni mikono yote. Tunyoshe tena.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ihema
Hema tena
riza rigereranywa
inaonyesha ni nyakati iliisha na nyakati tuko na nyakati zitakuja.
ni ibihe byashize n'ibihe turimo n'igihe kizaza, rikongera rigashushanywa n'isi n'itorero n'ijuru,
Inaonyesha tena na dunia na pia kanisa na pia mbingu.
ikongera kandi igashushanywa n'ubugingo
Inaonyesha tena na uzima na pia roho.
n'umwuka Bwana asifiwe.
Haleluya.
Twari tuvuze ngo kugira ngo umuntu abe mu buturo bw'Imana,
Tulikuwa tumesema ili mtu aweze kukaa katika makao ya Mungu, Daudi akanena vizuri.
Dawudi yavuze neza. Amaze kuba umwami bamwubakiye inzu,
Alipokuwa mfalme walimjengea nyumba, lakini akasema siwezi ishi kama sijaonea Mungu wa makao yake.
ariko avuga ko atararamo atarabonera umwami ubuturo. Yaravuze ngo sinzatuza, sinzahwema tarabonera umwami ubuturo.
Sitakaa, sitasinzia, sitasinzia kama sijaona makao yake Mungu.
Uwiteka ngo yumve iryo jambo, bituma yitirirwa Dawudi,
Mungu aliposikia neno hilo akaweza kujiitisha Daudi, Kwa maana yeye ndiye alikuwa amefikiria kumjengea nyumba ili tuweze kukaa katika makao yake, Ni ili tumpokee Yesu Kristo.
kubera ko ni we wari kubakira Imana inzu kugira ngo tube mu buturo bw'Imana, nuko twakira Yesu Kristo. Twavuze ko Yesu Kristo ubuturo bwiwe buba mu bumana bwayo.
Tumesema Yesu Kristo makao yake Inakaa katika utukufu wake.
Ubuturo bw'Imana buri mu bumana bwayo.
Makao yake Inakaa utukufu wake.
Ntiwoja hariya hanze uje kuhashakira Imana.
Hautaenda nje Uweze kutafuta Mungu.
Nuba mu Mana, nibwo uza winjira mu buturo bw'Imana.
Ukiishi katika Mungu, Hapo ndio unaingia katika makao yake.
Inzu z'Imana zabayeho zine.
Nyumba zake zimeishi nne.
Inzu ya mbere ni ihema.
Nyumba ya kwanza ilikuwa hema, Hiyo ndio iliishi.
Niyo yabayeho. Inzu ya kabiri ni iya Salomo.
Ya pili ilikuwa ya Salomo.
Inzu ya gatatu ni inzu Zerubabeli yubatse.
Ingine ilikuwa ya Zerubabel.
Igihe bari baragiye mu bunyage,
Walipoenda katika
Zerubabeli niwe waje mu cyiciro cya mbere.
Yeye ndiye alikuja katika ya kwanza, akaleta nabii, Akaweza kumjengea Mungu makao.
Azana n'umuhanuzi, aza kubakira Imana inzu. Nicyo gihe ba Nehemiya baje bamusanga,
Hivyo ndio wakina Nehemia walikuja wakimkuta, na pia wakina Ezra,
na ba Ezira baza kugarura Imana mu bantu, kuko abantu bari barataye Imana, nuko ari we wari warabanjije.
kwa maana watu walikuwa wamempoteza Mungu. Hivyo ndio yeye alikuwa ameanza.
Inzu ya kane yabayeho ni inzu ya Herode.
Nyumba ya nne iliishi Ni nyumba ya Herode.
Rero kugira ngo tube mu buturo bw'Imana,
Ili tuishi katika makao ya Mungu, ni ili tumpokee Yesu Kristo.
nuko twakira Yesu Kristo. Twavuze ko umuntu agira aho atuye, ariko Imana iba hose.
Tumesema mtu ana mahali pa kukaa, Lakini Mungu ana mahali popote.
Imana izi zose.
Mungu anajua yote.
Imana ishobora byose.
Mungu anaweza yote.
Imana ni iteka ryose.
Mungu ni wa milele.
Ijambo ry'Imana ritugana.
Amen.